Karibuni Aroma of Zanzibar. Leo naleta kitu very simple, yani ni French toast brulee, kitu kitamu sana. Na kwa mapishi yetu hapa leo natumia siagi nusu kikombe, yani grams 113. Tutatumia na vanila kijiko kimoja kikubwa, na mdalasini kidogo, chumvi na maziwa hapo, mayai kiasi 5 na sukari ya brown. Naanza hapa na kuyayusha siagi yangu kwenye moto wa kiasi. Halafu unatia sukari, na sukari ya brown unaweza kutumia kiasi nusu kikombe mpaka kikombe kasoro, yani grams 100 mpaka 150 utakavyopenda mwenyewe. Na hapo vanila yangu ni kijiko kimoja kikubwa, lakini nitatumia nusu yake tu. Na mdalasini nina kijiko kimoja kidogo, nitatumia nusu kijiko. Nitachanganya vizuri kutoa madonge donge yote. Na mimi natumia bati hili la kuokea, yani ni 13 na 9 inchi zake, lakini unaweza kutumia chombo chochote ulichokuwa nacho kitakaweza kuingia kwenye oven. Halafu hapo kwenye mayai nachanganya mayai na vanila iliyobakia na mdalasini uliobakia, tapiga vizuri. Na natumia maziwa kikombe kasoro, yani ml 175. Halafu nilisahau na chumvi, nimetumia robo kijiko kidogo cha. Halafu natumia mkate huu wa French bread ambao wa whole wheat, lakini unaweza kutumia mweupe au mkate wote wa mrefu kama ulokuwa nao. Tukimaliza hapo, tunaroweka mkate wetu kwenye mchanganyiko wa maziwa na mayai vizuri. Na pishi hili unaweza kutengeneza usiku kabla, utaroweka, alafu utatia kwenye tray yako. Unaweza kuweka ndani ya friji siku ya pili ukapika, ni ukaoka. Mimi huwa napenda sana siku za Jumamosi nikiwa nafanya brunch, nikiwa na mambo mengi ya kufanya, na kuwa natengeneza hii kabla usiku. Na ni kitu mara moja na kitu ambacho kinapendwa sana. Kimaliza hapo, tutamaliza mchanganyiko wetu, tutamwagilia hapo kwenye mkate. Na moto hakikisha uko tayari. Na moto wangu ni 400 Fahrenheit, 200 Celsius. Alafu tutachoma kiasi dakika 10 mpaka 12 kwa upande mmoja. Kimaliza hapo utatoa, utageuza upande wa pili. Alafu tutarudisha kuoka tena kwa kiasi dakika 10, 12 mpaka 15, nategemea na moto wako. Kimaliza hapo, mnavyoona kama hivyo, mikate mizuri, mirangi nzuri na harufu nzuri na ladha nzuri, kila kitu kizuri. Haya, kimaliza hapo utatoa, tuko tayari kupakua. Sijui mkate unapakuliwa. Haya, kwa hivyo unaweza kutumia jam, unaweza kula hivi hivi. Mimi napenda kutumia sauce ya blueberry ambayo nayo recipe nitakuwekeni hapo chini kwenye description box kama mnaweza kama mtapenda. Na pia unaweza kutumia recipe hiyo hiyo kutumia fruits nyingine mwenyewe kama utapendelea kufanya. La, kama hupendi hivyo, unaweza kumwagilia sukari kama hivi ya unga, alafu ukakata fruits zako zozote utakazozipenda, au na pia kama hutaki fruits sio lazima. Mkate mzuri na mtamu kwa peke yake unaweza kulika. Asanteni sana kwa mapishi zaidi. Karibuni Aroma of Zanzibar, na mtakuta vipimo na viungo vote kwenye description box ambayo iko chini ya tarehe.